Sana Mungu, ilikuwa ni experience nzuri na ninachomshukuru tu Mungu ni kuwa amekuwa akizidi kunitetea na akizidi kuonekana kila siku.
Sawa. Wimbo ambao umekuwa ukiuperform ni huu huu Bora Kushukuru ama kuna nyimbo nyingine?
Hapana, kuna wimbo wa Pigana na Mungu pia. Lakini pia kuna nyimbo ambazo zipo humu kwenye album.
Na huo unaziperform ukienda sehemu kuhudumu?
Hapana, sikuwa kuziperform kwa sababu nilikuwa natamani ziwe exclusive. Lakini pia nina wimbo unaitwa Kaa Nami.
Kaa Nami, ya.
Lakini pia nina wimbo mwingine unaitwa Washangazi.
Yeah, Washangazi.
Yeah.
Bonge moja la song.
Kwa nyimbo zipo.
Asante. Sawa, kwa kuwa leo ni siku ya mzaliwa wa album, hebu tuwape kidogo kipande cha Bora Kushukuru. Imba nao wadau.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Wow.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa.
Yes. Woo.
Tabasamu ndogo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri na ya maumivu no, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri.
Wow.
Futa zile waimi waimi, sijapata kwa nini kwa nini, najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi.
Futa bro. Ah, zifute. Ah, one day yes, one day yes. Bana safi, Bora Kushukuru. Of course albamu imeshatoka vizuri sana na tuko live kutokea hapa Ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Niko naye Obby Alpha, mwimbaji ambaye leo atakuwa na hudumu kwenye madhabahu iliyo nyuma yetu hapa. Kama unavyoona hapo ndo atasimama atahudumu na mtakwenda kubarikiwa. Jamani, tumpe support. Manake flash zimetoka.
Flash zipo, lakini nilikuwa bado sijafikiria kuanza
Zipo, okay. Ah, sasa hivi ni digital platform.
lakini Kuanzia hivi karibuni nitakuwa ninatembea nazo.
Sawa, baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, naamini katika siku hii hapa ya leo utakuwa una kitu cha kufanya kwa ajili yake.
Amen, amen. Naamini.
Ni kuimba tu. Kwa hiyo leo
Hapana, kitakachotokea ndio hicho.
Yani chochote kitachotokea.
Ndio hicho hicho.
Wow. Sisi yetu macho baadaye tuweze kuona nini kitakachotokea kwenye madhabahu wakati akiwa anamtukuza Mungu Baba mahali hapa Ngome ya Yesu Kristo. Sasa ukiacha kuja utakuwa umejinyima vingi. Obby yuko hapa. Sasa sijui unafanya nini huko. Hebu fanya haraka uje kwenye ibada, itakuwa inapendeza zaidi na zaidi. Obby, una role model wako wa kwenye uimbaji?
Naam. Ni Mungu.
Mungu ndio role model wako.
Mwenyewe.
Eh bana eh. Ah, wewe una role model mkubwa sana.
Kabisa.
Yeye ndo anatoa material na maisha yanaendelea.
Materials. Yeah.
Okay. Hakuna mwimbaji amewahi kukuathiri katika uimbaji, yani ukajikuta unamkopi, yani unadondokea kwake hata kama ni zamani?
Sijawahi kumkopi, lakini ninapenda sana waimbaji wengi ambavyo wanaimba. Yaani wakitoa nyimbo mimi nimekuwa nabarikiwa na waimbaji wengi sana.
Oh, yes.
Nikawataja wote nikawamaliza.
Ndio.
Lakini nimekuwa nabarikiwa sana na nimekuwa
Amen.
Oh, shindana na Mungu, shindana na Mungu, basi pigana na Mungu, pigana na Mungu, Oh, shindana na Mungu, shindana na Mungu, basi pigana na Mungu, pigana na Mungu, Hata kama.
Shindana na Mungu, shindana na Mungu, pigana na Mungu, pigana na Shindana na Mungu, shindana na Mungu, pigana na Mungu, pigana na Mungu.